Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea mwendelezo wa sehemu ya pili kwa wewe unayetufuatilia na wewe unayetusikiliza, basi tufuatilie katika sehemu ya kwanza, utajua kipi tunachokizungumzia katika mkasa huu wa Penzi la Kipofu. Karibuni sana, bila msisahau kutusubscribe na comment, tutapatia alama yetu ya kengele ili video zetu ziweze kuwafikia popote pale mwendapo na pale popote pale mlipo. Karibuni sana. Naam. Sehemu ya kwanza imeishia pale ambapo tunamwona yule kijana ambaye alikuwa ni kipofu kwa majina kwa kiitwa John amemfuata yule bibi ambaye ni Oprah na kumwambia amsaidie. Sasa John imekuwa ni kijana ambaye baba yake na mama yake walifariki, ameishi yeye na mdogo wake wa kiume ambaye walikuwa wakijitegemea siku zote. John alikuwa akiomba msaada huku na kule ili angalie kama mdogo wake atakula. Na mkumbuke kwamba msikilizaji, huyu kijana John amekuwa ni kipofu ambaye asiyeona, amekuwa akitembea na mdogo wake anamtembeza katika mabarabara, ndio alimfuata huyu bibi ambaye ni Oprah na kumwomba msaada. Oprah alipotoka kazini amerudia nyumbani mwao na kumpatia mama yake simu ili aongee na yule mpenzi wake mtarajiwa ambaye ni Karim. Walimpigia simu mama yake akamwambia yule kijana ambaye Karim, habari yako kijana? Karim akamwambia salama mama, habari yako na wewe hujambo? Wakasikilizana maongezi yao, kisha mama yake Oprah akatokea na kumwambia Karim, nasikia wewe unataka kumwoa binti yangu ambaye ni Oprah. Ndio Karim ajitokeza na kumwambia ndio mama, lakini mimi nahitaji siku moja nije hapo kwako, basi tutaongea mengi zaidi. Ndio mama yake akamwambia sawa, mimi jisikie uhuru mwanangu, basi mimi nitakusubiria endapo utakapokuja utanikuta nimekusubiri. Ndio Oprah ametokea na kutabasamu, kisha akamtania mamake akamwambia, mama, nakusikia unaongea na mkwe wako. Mamake amefurahi, lakini ndani ya moyo wake amekuwa akifikiria zile ndoto ambazo mume wake alikuwa akimwambia inabidi binti yako amtafute kijana kipofu ndio aolewe naye. Ile mamake alikuwa siku zote akimwambia binti yake naye alikuwa akimwambia kwamba ni ndoto tu ambazo mamake anazoziota kwa sababu ya kumkumbuka mume wake. Sasa Oprah alipomaliza kuongea na mamake, bisha akamwambia mama, mimi nakwenda kwanza kupumzika nilale. Mamake akasema sawa, hakuna shida. Siku iliyofuatia yule kijana Karim amejiandaa ili kuja kuonana na mamake na Oprah. Amekuwa yuko katika mishemishe zake. Alipomaliza akasema cha kwanza elekee nyumbani kwao na Oprah. Ndio akampigia mpenzi wake Oprah akamwambia basi mimi nakuja nyumbani kwenu, inabidi unisubiri hapo. Oprah amekuwa akikaa mamake na kumwambia mama, yule kijana Karimu anakuja sasa, tumsubirie akuje tusikie kipi atakachotuambia. Ndio Karimu alifika kwa piga hodi, wakamkaribisha kwa heshima yote, wakamwambia karibu sana. Oprah amekuwa akitabasamu sana kwa sababu Karimu ni kijana ambaye amejitolea kuja kumwoa Oprah. Ndio Karimu akaamua avunje ukimya na kumwambia mama yake ya Oprah, samahani mama, mimi ndio kijana ambaye siku zote nilikuwa nikimpenda binti yako na nikajitokeza kumwambia kwamba leo nimechoka, inabidi nije nitoe posta kwako ili nikuje kumuoa. Ndio mama yake akasema sasa mshenga yuko wapi? Akamwambia mshenga mimi sijamwandaa, lakini nimekuja kama heshima kwako mama, ili niangalie jinsi binti yako takavyopanga naye mipango ya kumleta mshenga na kukujulisha wewe mama. Ndio maana nimekuja hapa kama kupita ili nikuje nikusalimie. Mama akasema kijana wangu nisikilize, hakuna shida, maana jisikie uhuru, karibu tena katika familia yetu na tumekupokea kwa amani. Mamake amefurahi pale na Oprah pia amefurahi, wakakumbatiana na mume wake. Lakini Oprah akamwambia mama, mimi namshindikiza huyu kijana ambaye ni Karim. Mamake alibakia pale ndani ya nyumba, lakini Oprah amemshindikiza mume wake ambaye ndio mtarajiwa huyo Karim. Wamekuwa wakienda wakiongea. Ndio Karim akasema cha mtanie Oprah, akamwambia Oprah mamako ni mkali. Oprah kisha akamwambia hapana, mamangu sio mkali, ni mtu mwenye heshima na hekima ndani yake, maana hawezi akakukatalia wewe kunioa. Oprah ametabasamu huku amekuwa akiongozana. Ndio Karim akamwambia Oprah, inakubidi urudie nyumbani, ondoa muangalie mama, na mimi naelekea sehemu nende nitafute chashara ili niangalie kama nitapata pesa kidogo kiasi fulani nije nikufanye mke halali. Oprah amefurahi akamwambia basi nakutakia safari njema na mafanikio kwa uendapo. Ndio Karim akamtakia mafanikio mema na yeye mpenzi wake, akamwambia asante sana mpenzi wangu Oprah. Ndio Karim akaongozana katika shughuli zake. Inaonekana sasa siku moja mama yake na Oprah ametoka nyumbani kwake na kuelekea dukani, maana amekwenda kununua unga kwa sababu ya kurudia kusonga ugali wa kule na binti yake ambaye ni Oprah. Sasa ni kipindi mama yuko dukani, anakuja kufumba na kufumbua, anasikia mtu anamshika kwa nyuma, anageuka kwa nyuma, anamwona kijana ambaye ni yule John amekuwa ni kipofu na mdogo yake. Ndio akasema nini shida wewe kijana? Ndio yule John akamwambia mama, samani, najihisi kitu pale ninapokusikia na pole najihisi kitu ndani yangu, nikaamua acha nikusemeshe na kuvunja ukimya, nikwambie mama unisaidie. Ndio mama yake na Oprah ameshtuka sana, mapigo ya moyo yakaenda mbio na akakumbuka ile ndoto ambayo mume wake alikumwambia inabidi binti yako amtafutie kijana kipofu. Ndio mama yake akataka kumjua karibu sana huyo kijana John, akamwambia hivi wewe ni nani na unataka nini? Ndio John akamwambia mama, mimi ni kipofu sioni, lakini nahitaji msaada kutoka kwako, nisaidie chochote kile unacho kidogo, basi mimi nitafurahi. Naam. Msikose katika mwendelezo wa sehemu ya tatu. Wewe msikilizaji, tunakushukuru kwa umetufuatilia katika mkasa huu wa Penzi la Kipofu, na mimi utakosa maneno Mawili matatu uliyejifunza ndani yake. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment ili alama ya mikasa iko inawafikia popote pale mlipo. Asante.